Kusema ati huyu mtu ni project, mtu ambaye amekuajiri mwaka 5 kama waziri. Hiyo ni mtu ambaye hana akili, ni mtu ambaye amesahau pale alitoka. Mtu ambaye alikuajiri kama waziri akiwa prime minister, wewe ulikuwa mfanyakazi yake. Even though waziri ni ya kusaidia Wakenya, lakini kila chama ilikuwa na nafasi yake. Ulichaguliwa kama waziri kutoka ODM na kiongozi ya ODM ni Prime Minister Raila Odinga, na leo wewe unasema hii ni project. Hii mimi naangalia hawa nasema hawa watu kichwa imewaruka ama ni kitu gani wanaongea. So kwa kumalizia, mimi nataka tujiandae, uchaguzi umefika, mwenye macho ya mbiu itazama, mwenye masikio ya mbiu sikiza. Vile nchi imekuwa mumeona. Juzi anasema ati anataka kupatia watu kazi milioni 4, 4 million jobs. Nimepiga hesabu juzi, hiyo ni kazi 10,000 kila siku. Utatoa wapi hiyo kazi? Kazi ya wheelbarrow inaweza kuwa kazi ya 10,000. Na juzi juzi serikali hii ambaye inaisha wakati yake saa hii, hii ya Jubilee, wakati ya kampeni ilikuwa inaitwa Uhuruto. Hii ilikuwa serikali ya President Uhuru na yeye. Na yeye mwenyewe alisimama kama naibu wa rais akasema ya kwamba tutatengeneza kila mwaka kazi milioni 1. Ahadi hii tutajenga inaitwa nini, stadiums. Hizo yote amesahau. Sasa anatoa ahadi mpya tena ati milioni 4. Anafikiri Wakenya ni wajinga? Wanafikiri Kenya ni wajinga, hawajui ulitoa ahadi fake juzi tu. Sasa mimi naona ya kwamba ukweli kidhihiri, uongo ifanya nini? Sasa ukweli imedhihiri, baba amekuja,